Kwa majina naitwa Zawadi.
Munga Kilenga.
Ninawaletea watoto ambao wamekalili maandiko kwa ufahamu. Endelea kuwafuatilia upate kusikia mengi. Wanasoma Biblia kwa ufahamu, wanafahamu Biblia yote na wanakufundisha kupitia Biblia. Kama wao wafahamu, wafuatilie kwenye video.
Kwa majina naitwa Zawadi. Kumi za Mungu. Ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine bila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Ya nne, kumbuka siku ya Sabato na itakase. Ya tano, heshimu baba yako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usimsemeshe jirani yako uongo. Ya 10, usitamani kitu cha jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitaje Yohana 3 mstari wa 16. Unasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Naitwa Rehema, nitasoma amri 10 za Mungu. Ya kwanza, usikuwe na Mungu mwingine bila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Ya nne, ukumbuke siku ya Sabato itakase. Ya tano, heshimu babako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani kitu cha jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Mathayo 3 mstari wa 16. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi unavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu Shetani. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Keep it holy. Honor your father and mother. You should not kill. You should not commit adultery. You should not steal. You should not bear false witness against your neighbor. You should not covet. Praise the Lord. I'm going to say John 3:16. For God so loved the world that he gave his one and only Son, so that whoever believes in him will not perish but have eternal life. Praise the Lord. I'm going to pray. Our Father in heaven, may holy name be honored. May your kingdom come. May your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive our wrongs as we have forgiven the wrong that have been done to us. Do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. In Jesus' name I pray, amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Munga Kilenga. Nimeokoka, napenda Yesu. Nimekariri amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu, hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato na itakase. Amri ya tano, heshimu baba yako na mama yako. Amri ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, usitamani kitu cha jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Maandiko katika kitabu kitakatifu Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu Shetani, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tonto Kilenga, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka nitaje amri 10 za Mungu. Ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine bila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Ya nne, kumbuka siku ya Sabato na itakase. Ya tano, heshimu baba yako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usitamani kitu cha jirani yako. Ya nane usiibe. Ya tisa, usitamani kitu cha jirani. Ya tisa, usimsemeshe jirani yako uongo. Ya 10, usitamani kitu cha jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitaje Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.